Tumesogea tena kwenye meza nyingine. Hawa ni washiriki, lakini wamekuja na bidhaa zao ambazo wanazionyesha hapa katika siku tatu hizi za mkutano wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Habari za wakati huu?
Salama salama.
Hebu tutambulishe kidogo, ni nani, umetokea wapi, ni mshiriki?
Asante. Kwa jina naitwa William Filipo, ni afisa masoko kampuni ya East Dar, tunapatikana Mikocheni. Sisi tunajishughulisha na kuchakata mazao ya baharini kwa maana ya pweza, ngisi. Na huyu nilimshikilia hapa ni pweza. Ndugu mtazamaji anaweza kumuona, huyu ni pweza ambaye tumemfanyia tenderizing au kumlainisha katika mashine maalum. Lakini ili tufike hapa anapitia hatua kadhaa. Lazima tumpate kutoka kwa mvuvi, tunampokea kiwandani, tunamsafisha, tunamtoa matumbo, baadaye tunamfanyia tenderizing. Hatua ya mwisho anaenda kwenye freezer ambayo tunaita ni blast freezer. Anawekwa kwa kadri ya masaa 8 mpaka 12 ili afike nyuzi joto 30 mpaka 40 minus degree centigrade. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo tunamtoa, tunampeleka kwenye cold room kwa ajili ya ku maintain temperature ambayo tumeipata huku wakati wa kumgandisha. Baada ya hapo tunahifadhi, tunafanya kufungasha kwa kutumia mifuko yetu hii, lakini pia tunakuwa na boksi aina za styrofoam kwa ajili ya kuhifadhi. Hatua ya mwisho kabisa tunapeki, ikitokea mteja tunamuuzia na bei zetu ni nafuu sana. Sifa kubwa ya pweza huyu ni laini sana. Ni pweza wale wale wanaotoka bahari hii ya Hindi, lakini sifa kubwa ni laini sana. Watu wengi wamekuwa na changamoto ya kutokutumia pweza kwa sababu ya ugumu. Mtu anahofia pweza ni mgumu na nini, lakini huyu kwa kutumia mashine hiyo maalum ya kufanya tenderizing au kulainisha, anamfanya anakuwa laini laini sana. Kwa mlaji hatopata shida. Kama hujawahi kula pweza, ukionja na hakika utakuwa mlaji mzuri wa pweza. Karibu.
Sasa kwa staili hiyo na utaratibu huo ambao mmeufanya, ile supu yake ya pweza ile itabaki bado kuwa na ubora ule ule?
Nani? Supu yake inabaki kuwa na ubora ile ule ule. Ukitazama kwenye kipeperushi tumejaribu kuonyesha hapa. Ni kama saladi unaweza ukaona hapo. Lakini inakuwa ni nzuri sana, hakuna kitu kinapotea, na kuna viungo pia unaweza ukaongeza ukihitaji. Kuna wataalamu wazuri kabisa wa kumwandaa, ni wazuri sana.
Na kwa hivi ulivyomweka huyu anaweza kukadiriwa kuwa na kilo ngapi?
Huyu pweza mmoja ana uzito wa kilo 3.
Kilo 3.
Yes, kilo 3.
Na kwa kilo moja inauzwa shilingi ngapi?
Kilo moja tunauza 14,000 na nne kwa kilo moja.
14,000. Kwa hiyo hapa mnunuzi yeye kazi yake ni kwenda tu kuandaa na kula tu, inakuwa kila kitu kimesha kuwa tayari.
Yaani hapa ni kule mambo mengi yes. Hapa kilichobaki ni kumwandaa, kumpika na kula. Sasa anaweza kwenye kupika kuna mtu anaweza akatengeneza supu, akatengeneza grill au akaroast whatever, lakini anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kupikwa.
Lakini hasa wale wanao nyinyi mnawapata wapi hawa pweza?
Hawa tunakusanya kutoka kwa wavuvi ambao wameruhusiwa na serikali na mamlaka zinazosimamia mambo ya uvuvi, kwa maana ana leseni, amesajiliwa, anatambulika na anavua uvuvi ambao ni halali, sio uvuvi haramu. Hao ndo tunaodili nao. Kwa hiyo anakuwa ni supplier kwetu, yeye anakusanya kutoka kwa wavuvi, ananunua na sisi analeta kiwandani, anatuuzia. Lakini kikubwa tunazingatia ubora, kwa maana hajaharibika, bado ni mzuri, katika hali nzuri, tunamchukua. Ambaye anakuwa katika hali mbaya tunamrudishia, tunachukua kilicho bora ili na sisi tumuuzie mteja kilicho bora.
Na kawaida mvuvi anatakiwa alete kiasi gani cha pweza?
Mvuvi inategemea na capacity ya kiwanda ya kuchakata.
Mwingine anaweza kavua mmoja au wawili akaja nao moja kwa moja.
No, hiyo haiwezekani obviously. Ila kilo 200, 500, tani moja, tani mbili, inategemea tu na capacity ya kiwanda ya uzalishaji na labda kwa siku hiyo husika kwamba tuna shift ya watu wangapi na tumetarget tuzalishe kiasi gani.
Umetuambia mko Mbezi hapa. Huu tuna Mikocheni, mko Mikocheni
Mikocheni A, jirani na Kairuki hospitali. Ukifika mitaa hiyo ukiuliza East Dar.
jirani na hospitali ya Kairuki.
Yes.
Mko Mikocheni, lakini Mikocheni hii ni Dar es Salaam.
Ndio.
Ingawa kuna changamoto za hapa na pale, Mheshimiwa Rais alipobadilisha wengine wakajisi kama wako nje ya Dar es Salaam, lakini bado tuko Dar es Salaam.
Hamna shaka.
Kuna wale wa mikoani, wavuvi wa huko Mwanza, huko Kigoma, hawa nao wanaweza wakaleta samaki zao katika kiwanda chenu?
Sawa sawa.
Kwa sasa tunadili sana na aina mbili ya samaki ambao ni pweza na ngisi, kalamari na octopus. Hatujawa na leseni ya kuchakata samaki wengine. Inshallah tukipata wanakaribishwa pia, hakuna shida. Lakini sana tuna bezi kwenye bahari ya Hindi, samaki wa maji chumvi, sio wa maji baridi.
Umesema kuhusu kwa nini bahari ya Hindi?
Inategemea na wateja sehemu unakopeleka, kwa sababu hao walikuwa maalum kwa ajili ya export. Tunafanya export ya nje. Kwa hiyo inategemea na soko unalopeleka. Ukipata soko la maji baridi sawa, lakini lazima pia uandae mazingira mengine ya kuchakata maji baridi. Ila sisi kwa sasa tunadili na samaki wa maji chumvi ambao ni pweza na ngisi.
Kwa mvuvi wa kawaida akileta pale kilo moja mnainunua kwa shilingi ngapi?
Bei mara nyingi zinabadilika, haziko fixed kwa maana zinategemea supply na demand. Lakini mara nyingi 5,000 haijawahi kuzidi 6,000
Kwa kilo moja.
moja. Yes.
Umezungumza kuhusu ngisi.
Yes. Tunaweza tukamtizama pia.
Tumtizame na ngisi tuone.
Huyu ni ngisi kama nilivyosema awali kwamba tunazalisha aina mbili au tunachakata aina mbili ya samaki wa kutoka maji chumvi. Huyu ni ngisi. Ngisi huyu naye tunampokea kutoka kwa wavuvi. Wamevua huko, wanakuwa na ajenti wao anayenunua kutoka kwao, na sisi tunanunua kutoka kwa huyo wakala anayekusanya kwa wavuvi. Huyo ngisi akifika naye hatua ni zile zile, lazima tumpokee, tumwangalie ana ubora unaotakiwa, kwa maana hajaharibika, hatoi harufu, ngozi yake bado ni nzuri. Baada ya hatua hiyo tunachukua, tunawapokea wale ambao tuna mashaka nao, labda rangi imebadilika, anatoa harufu, hayuko vizuri, tunamrudishia mvuvi. Tukishamchukua tunamsafisha kwa maji ambayo ni safi na amekuwa ametibiwa kwa chlorine. Tunamsafisha. Hatua ya pili tunamtoa ngozi. Kama unavyomuona huyu ni ngisi, lakini ngisi ambaye ametolewa ngozi na ametolewa kichwa na mbawa. Kwa hiyo hapa alipo hana kichwa, hana ngozi, hana mbawa.
Na hii inaitwa nini sasa?
Kizungu tunamuita tube calamari. Yes. Hana ngozi, hana kichwa, hana mbawa. Skinless calamari. Lakini wapo
Mkitoa hivyo vyote, hivyo vingine vinaenda wapi?
hivyo vingine kama ukishamtoa ngozi, kichwa na mbawa, wengine wanatumia kutengeneza saladi na nini, inategemea na mhusika pia anataka kufanya nini. Lakini mara nyingi sana soup wanatengeneza kupitia vichwa na mikia.
Nikitazama hapa ni kama mmemvua kabisa, kabaki labda ile nyama nyama yenyewe tu.
Steke.
Sasa kwa sisi walaji wa ndani, tumelengwa kweli kwenye soko hili au hasa ni nje?
Ndio, bila shaka. Hatujawasahau kwa sababu tuko na aina mbili pia. Kuna ambao wanakuwa wana ngozi, lakini pia hata hapa tumewalenga kwa sababu bei zetu ni rafiki, ni 16,000 tu kwa kilo moja. Kwa hiyo bado natumai hata wewe unaweza ukamudu ukasema nichukua lao kilo 2, kilo 1, sio mbaya, bado bei si ya ghali sana.
Na hii hapa ina maana ina ujazo wa kilo ngapi?
Hii ni kilo 1, ujazo wa kilo 1, ndio
Aha, kwa hiyo hii ni kilo moja ambayo ni thamani ya shilingi 16,000.
16.
Sasa umeshiriki mkutano huu, una kipi ambacho umeondoka nacho?
Ndio. Tumekuwepo hapa toka Jumatatu, siku ambayo mkutano ulianza, lakini kubwa tumesikiliza fursa ambazo zinapatikana kwa wadau wa uvuvi, lakini pia tumesikia, tumezingatia ushauri wa serikali namna ya kufanya uvuvi endelevu, lakini zaidi zaidi kwa watu wa kiwanda wanajaribu kusisitiza kwamba tuzingatie ubora katika uzalishaji, tuzingatie ubora, tufuate taratibu zinazotakiwa, lakini muhimu zaidi kodi ya serikali ilipwe. Nadhani ndo msisitizo pia ulikuwa hapo.
Na labda sasa maoni yako kwa viwanda vingine, lakini pia wavuvi na hasa wanaojihusisha na masuala ya uvuvi, unataka kuwaambia nini?
Nikianza na wavuvi, naweza tu kuwashauri au kuwasisitiza kwamba zingatie uvuvi uliokuwa halali. Ukivua uvuvi halali, tunasema unatumia leo, lakini pia itatumika kwa kizazi kinachokuja. Kwa sababu unapofanya uvuvi haramu ni kwamba unaharibu, tunasema mpaka mazalia ya samaki, Kwa hiyo ukiharibu pale, ina maana kesho huwezi ukapata samaki tena. Lakini ukivua uvuvi ambao unahitajika na unaoruhusiwa kisheria, utavua leo, wadogo watabaki, utachukua wakubwa, kesho watakuwa, vizazi vijavyo navyo vitatumia pia.
Mwisho kwa kumalizia, mawasiliano yenu na mahali mlipo.
Naam, sisi tunapatikana Mikocheni A, jirani kabisa na hospitali ya Kairuki, na tupo katika mtaa unaitwa Regency Estate, nyumba namba 326, plot namba 326. Lakini pia tuna namba za simu ambazo ni 0765 26 21 54. Pia kuna nyingine 0746 079 na 907.
Na mtu akifika hapo ina maana anaweza kununua ama duka liko sehemu nyingine?
Karibuni sana. Yep. Mtu akifika pale tunaweza tukamuuzia. Tunauza kwa mtumiaji mmoja mmoja, hakuna shaka.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.